Habari, karibu Chuo TV. Leo nitazungumza jinsi ya kuconvert CV au barua yako ya maombi ya kazi kwenda kwenye PDF. Njia ya kwanza utakayoifanya ni kwa kutumia Microsoft Word Office ya 2013. Yawezekana zipo zingine zinazofanya kazi kama hii. Huu ndio mfano wetu kwa leo utakaotumia. Nitafungua nionyeshe mfano huo. Hapo nasubiri kazi ifunguke. Haya ndio maelezo yetu ambayo yapo katika Microsoft Word. Haya ina kurasa mbili, ndio maelezo yetu haya. Ni mfano tu, nataka uelewe tu namna convert. Nitakachoenda kufanya, nitaenda kwenye file. Kwenye file nitaenda kwenye export. Kwenye export itakuwa ishaniambia kwenye create PDF au XPS document. Mimi nitafanya create PDF au XPS document. Nitaklik hapo. Nitaelekeza sehemu ambayo dokumenti yangu ikahifadhiwe. Nitaweka kwenye desktop na nitairename hapa. Nitasema ni mfano wa MS 2013. Hapa dokumenti yangu itakuwa sasa katika uwezo wa kuchapishwa online au uwezo wa kuchapishwa na printer. Nitasema publish. Na baada ya hapo dokumenti yangu itakuwa tayari ishakuwa kwenye PDF kama tunavyoona hapa, imeniletea moja kwa moja. Ni hivi PDF ishakuwa converted. Kwa hiyo ina maana kama ni barua au CV yako unakuta tayari ishakuwa converted. Hivi nitaenda kuithibitisha kama ipo pale kwenye desktop nilipoelekeza. Ya, document yetu ni hii hapa kama tulivyoandika jina pale, mfano wa MS 2013. Nitafungua tena. Umeona ishatokea hiyo. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili nitakayoelekeza ni kwa kutumia software inayoitwa PDF Suite. Hii PDF Suite ni software ambayo ni maarufu sana, na ila hii ni ya mwaka 2011, lakini na kazi kubwa sana katika kubadili mafaili mbalimbali kwenda katika mfumo wa PDF. Hapo nimeifungua na nasubiri kwamba ifunguke. Hapa ishafunguka. Kwa hiyo nitakachofanya kikubwa katika hii software, yani ni maximize kwanza. Nitakachofanya kikubwa, nitakuja sehemu hii iliyoandikwa create and convert, nitabonyeza hapo. Na nitakachofanya kingine, nitahakikisha nakuja sehemu iliyoandikwa any file to PDF. Nitaklik hiyo sehemu hapo, itanilazimu mimi niweke faili ambalo sio la PDF ili liweze kubadilishwa au liwe converted liweze kuwa PDF. Nitabonyeza hapa mfano wetu ule, nitasema okay. Kwa hiyo hapa itakuwa inasoma sasa, inaisoma ile Word ili iende kwenda kwenye PDF pale. Hapa document yetu ishakuja tayari, ishakuwa converted, ishaconvertiwa kuwa PDF. Nitakachoenda kufanya ili niipate, nitaenda hapa, nitaenda kuisave, save as, nitaandika kwamba huu ni mfano PDF suite. Nitasave hapa katika desktop yangu. Zetu ishamaliza, ishakuwa converted. Kwa hiyo tutaenda kuthibitisha ile file letu tuliloandika. Ya, ni hili hapa kama inavyoonekana file letu.
Tayari ishakuwa converted sasa. Kwa kama ni barua, kama ni CV ishakuwa katika PDF. Njia nyingine ya tatu na ya mwisho ambayo nitaelekeza siku ya leo, ambayo nitaenda online. Hii ni browser yangu hapa nita Google. Nita Google kwamba convert Word to PDF. Kwa hiyo nime Google neno convert Word to PDF. Hapa kuna website nyingi sana ziko online za convert hiyo Word kwenda kwenye PDF. Ila mimi nitachukua hii ya kwanza, ila unaweza ukachukua yoyote ile ambayo unaipenda. Hapa inasema select Word file. Kwa hiyo mimi nitakuja hapa nita select, italeta sehemu ambayo itaniambia nichague sehemu ambayo folder yangu lipo. Mimi folder yangu ni hili hapa. Nita click, nita open hapa. Folder yangu ni hili lishakuja. Inaniambia convert chini, convert to PDF. Nita convert hapo kwenye PDF. Hapa limeshamaliza, kwa hiyo nita download hapa PDF yangu. Kwa PDF yangu imekuja hapa, nita download. Tayari faili langu limeshakuja la PDF, nitalifungua ambalo ni hili hapa. Nikiclick tayari ishakuwa PDF. Kwa video kama hizi na video zingine, tafadhali usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na wengine ili wapate ujuzi. Asante kwa kunitazama. Karibu Chuo TV.